Tarajia siku za mbeleni kuona vituo vipya vya runinga vikionekana katika ving'amuzi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hizi ni kampuni ambazo zinatarajia kuongeza vituo vipya vya runinga ni Wasafi TV pamoja na Clouds Plus Productions Limited. Kupitia gazeti la Daily News la hapa nchini Tanzania, kuna tangazo ambalo limewekwa wiki hii kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambalo linasema ni public notice, likisema applications for licenses under the converged licensing framework, na linasema hapa ili tangazo: notice is hereby given to the public that Tanzania Communications Regulatory Authority has received license applications from the following applicants. Kwamba taarifa kwa umma inatolewa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwamba imepokea maombi ya vibali kutoka kwa makampuni haya. Sasa kwenye makampuni haya yako 8. Kuna makampuni kwa mfano hili ni PesaPal. Hii ni huduma ambayo ni ya kutumia na pesa ambayo ipo Kenya. Sasa wao pia wanataka wapewe kibali kwa ajili ya kuoperate hapa Tanzania. Kuna nyingine inaitwa One Payment Tanzania Limited, nadhani pia ni ya masuala hayo ya kulipana fedha mtandaoni. Alafu kuna Ndoto Media Limited, na yenyewe vile vile hii ni media. Alafu kuna Computer Sales and Services, wao pia wanaomba. Halafu sasa kuna Clouds Plus Productions Limited trading as TV3. Kwa maana kwamba Clouds Plus wao wanataka kuongeza TV ambayo inaitwa TV3, na type of service ama aina ya huduma inasema ni National Content Services kwa maana ya subscription broadcasting television. Wao wanataka kuanzisha hii TV ambayo itakuwa ni ya kulipia katika vingamuzi, watataja hapo baadaye. Na wanaonyesha vile vile shareholders, yani wamiliki wa hiyo kampuni yenyewe, na wamemtaja hapa wamiliki wa kampuni ya Clouds Plus ni Joseph Mulebia Kusaga, alafu kuna Ramadhani Abdalla Bukini, wote ni Watanzania 80 kwa 20, kwa maana Kusaga na asilimia 80. Clouds Plus vile vile inaomba leseni ya TV nyingine ambayo inaitwa Red TV. Yenyewe pia ni National Content Services Subscription Broadcasting Television, na yenyewe itakuwa ni televisheni ya kulipia. Wamiliki ndio hao hao, kwa maana ya Kusaga pamoja na Ramadhan Abdalla Bukini. Imeelezwa hapa shares ambazo wanazo pia. Wasafi TV vile vile wao na wenyewe wanaomba kibali cha kuanzisha Wasafi Max, na hapo wanasema ni aina ya huduma ni District Content Services kwa maana ya Commercial Broadcasting Free to Air Television. Kwamba hii wanataka kuanzisha ni channel ya bure FTA, free to air, ambayo itaitwa Wasafi Max, itakayopatikana sehemu mbalimbali kwenye runinga karibu zote. Hizi free to air ni kama ilivyo ITV, Channel 10, TBC, unaona ni za bure, hazihitaji kuzilipia. Lakini kwa TV kama Plus TV ni ya kulipia hiyo, ambayo hata Clouds TV ni free to air, lakini Plus TV ni ya kulipia. Sasa FTA ni ile ni free to air. Kwa hiyo sasa Wasafi wao wanaomba kibali cha kuwa na free to air television ambayo inaitwa Wasafi Max. Then kwenye shareholders hapa wamemtaja wanaomiliki sasa hii kampuni ya Wasafi TV Company Limited. Ni moja anaitwa Juhaina Zagalulu Ajim ambaye ni Mtanzania, anamiliki asilimia 53. Alafu Nasib Juma Abdul Isaac ambaye ni Diamond Platnumz anamiliki asilimia 45. Alafu mwingine anaitwa Al Hatib Dai, Mtanzania, anamiliki asilimia 2. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapo. Kwa hiyo sasa umeelewa vizuri kwamba hii ni public notice ambayo sasa itakuwepo kwa siku 14 kwa watu kutoa maoni mbalimbali. Hapa chini sasa wameandika pursuant to section 8 of the Electronic and Postal Communication Act Cap 306 of the laws of Tanzania, written comments are hereby invited from any interested person in respect of the grant of the licenses to the applicants to reach the authority within 14 days of publication of this notice. Such comments will be taken into consideration when the authority considers the applications. Notice ambayo imetolewa kwenye umma, Mtanzania yoyote anaiona hii kwa sababu imetolewa kwenye gazeti la Daily News. Kama mtu anafahamu labda wamiliki wa makampuni ambao wanaomba leseni, anakaribishwa kuwasilisha maoni ya maandishi, wanasema written comments, Kuhusiana na waombaji wa leseni hao tajwa katika tangazo hili ambalo limetolewa kwa umma. Anaweza akawasiliana na TCRA katika kipindi cha siku 14 tangu ili tangazo liwekwe kwenye gazeti la serikali. Nikupe mfano kama tu ilivyo kwenye masuala ya ndoa. Kwa Wakristo, madhehebu kama RC wana utaratibu huo kwamba katika Jumapili panatangazwa kwamba fulani na fulani wanatarajia kufunga ndoa siku fulani. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana kipingamizi, anataka kupinga hao wawili wasifunge ndoa, basi milango iko wazi, anaweza akawasiliana na padri ama viongozi wa dini. Baada ya hii public notice kuwepo ama kumaliza siku 14, umma umepewa hii notice na wenyewe wanaweza wakachangia lolote. Haya makampuni yanaitwa kwa ajili ya kufanya wasilisho la kiufundi, wanaliita technical presentation, ambapo wawakilishi wa haya makampuni wanakwenda pale TCRA, wanahojiwa wakiwasilisha kama wanaweza kweli kuendesha mradi wa aina hii. Kwa hiyo pale wanazingatia, je, hii kampuni ina mtaji wa kuwezesha hili jambo ambalo wanataka kulifanya? Pili, wana waajiriwa ambao wana vigezo vinavyotakiwa na mamlaka. Kwa hiyo pale hiyo presentation inakuwepo. Huwa ni sio rahisi kwa sababu unafanya presentation pale, bajeti yako ikoje, wafanyakazi wako watakuwa hivi, labda kutakuwa na vipindi hivi, kutakuwa na hiki na mambo kama hayo. Unaeleza kila kitu. Then sasa baada ya hapo TCRA wanaangalia kwamba je, kwa presentation hii ambayo ameifanya huyu mtu anastahili kweli kupewa leseni, ataweza kuendesha kituo hiki cha runinga? Na wakijiridhisha hivyo, basi ndivyo ambavyo wanakupa leseni. Wanasema hii inaitwa ni rollout plan, ni kama mpango wa kufungua ama kuanza, kama je utaweza. Sawa, baada ya hapo ndipo ambapo makampuni haya yanapewa leseni. Kwa hiyo kama umeliona hili tangazo kwenye gazeti, usifikiri kwamba baada ya hapo tayari leseni zinatolewa. Hapana. Hii ni kwa kuishirikisha jamii, kuishirikisha umma, kwa sababu ni swala la kidemokrasia, ni kitu kikubwa. Then wananchi vile vile wana haki ya kuchangia lolote katika kuhakikisha kwamba hawa watu wanapewa leseni hiyo, na ndio maana linawekwa hili tangazo katika gazeti la serikali. Ndio process ilivyo. Baada ya hapo ndio kama nilivyosema, kunakuwa kuna hiyo presentation ambapo wanakwenda na wanahojiwa. Baada ya hapo leseni inakabidhiwa na wao wako huru kuendesha hizo kampuni zao. Kwa hiyo sasa tuisubiri Wasafi Max, sijui itakuwaje, tusubiri Red TV na TV3, hizi zote ni za Clouds Plus Productions. Well, mimi niko excited kwa kweli, nataka nione ubunifu gani hizi TV mpya zinauleta, zitapatikana katika vingamuzi gani, unajua vitu kama hivyo. Mimi niko excited, naamini kabisa kwamba kutakuwa kuna mashow makali na watu watapata ajira zaidi katika TV hizi mpya. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.